Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wazuri wa Mungu ambao mnanifuatilia katika kipindi hiki cha watoto wa Mungu kila siku Jumamosi. Mungu awabariki sana. Na wewe mzazi ambaye unafuatilia vipindi hivi vya watoto kwa ajili ya watoto wako, pia Mungu akubariki sana. Na wakaribisha wote, na wale watoto ambao ni mara yenu wa kwanza kabisa kutufuatilia kupitia vipindi hivi baada ya kualikwa na mzazi au rafiki, basi ninakukaribisha sana katika jina la Yesu Kristo. Na wewe mtoto mzuri, fanya urafiki mwema. Urafiki mwema ni ule ambao unamualika na marafiki zako katika habari njema, katika habari ambazo ni nzuri. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, nikuombe kabisa ualike na marafiki zako, waambie jamani, kuna kipindi kizuri ambacho tunajifunza neno la Mungu, ni darasa zuri ambalo tunajifunza neno la Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma, Tanzania. Basi watoto wazuri wa Mungu, nitakwenda kuomba kwa ajili ya kipindi cha leo, alafu niweze kuendelea. Na wewe pale ulipo unaweza ukafunga macho pia na ukamuomba Mungu kwamba afungue ufahamu wako ili kile ambacho tunakwenda kujifunza basi kikakae, na sio tu kukaa, lakini pia ukakifanyie kazi, ukapate neema ya kukifanyia kazi. Biblia inasema msiwe tu wasikiaji wa neno, ila watendaji wa neno. Unaweza ukawa unasikia lakini kutenda ikawa ni changamoto. Kwa hiyo tunaposema tuombe Mungu atusaidie tusiwe tu wasikiaji wa neno lakini pia tuwe watendaji, basi omba kwa kumaanisha tunapoendelea kujifunza na somo hili zuri ambalo tumeanza nalo tangu majuma ambayo yamepita. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu mwingine ambao umenipa pamoja na watoto wazuri ambao Mungu anakwenda kunisikiliza. Mungu, naomba kwa ajili ya ufahamu wao ukakombolewe katika jina la Yesu, wakapate kulisikia neno la Mungu. Ni agizo lako Bwana Yesu ya kwamba tuwalee hawa watoto katika njia nzuri, na hii ndio bidii ya kanisa, na hii ndio bidii ya watumishi wako kuhakikisha kwamba watoto wanasikia neno lako, watoto wanafikiwa na neno lako. Tunawalea kwenye maadili mazuri ili wakaje kufaa kwa ajili ya utumishi wako na kutimiza mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi watoto wazuri wa Mungu, tutakwenda kuendelea na darasa letu. Kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kabisa, tumekuwa na somo zuri la nini maana ya Biblia. Nini maana ya Biblia? Kwa nini Biblia ni kitabu kitakatifu? Na tunaangalia historia ya Biblia. Tuna vipindi ambavyo vimekwisha kutangulia, ni muhimu sana kwako wewe kuvifuatilia. Ni hapa hapa kwenye YouTube channel yetu, itafute sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kuna vipindi ambavyo vimetangulia ambavyo vitakusaidia kuendelea kuelewa kule tunakoelekea. Lazima ufuatilie. Ndio maana tunakuwa tunaposoma shuleni kunakuwa kuna topic zimepangiliwa. Unaposoma vitabu kule shuleni, kitabu cha science au ni kitabu cha Kiswahili au ni kitabu cha Kiingereza, zile topics au zile mada zimepangiliwa katika mtiririko ambao ukielewa ile ya kwanza inakufanya inakusaidia kuelewe na ile ya pili na ya tatu. Kwa hiyo kuna vipindi ambavyo vimekwisha kupita, ni muhimu kwako mtoto kuhakikisha kwamba unavifuatilia na unavisikiliza. Na nilishasema hapa kwamba ikitokea mtoto unahitaji hizi notes kwa ajili ya vipindi vyote vile vya kwanza na cha pili na hiki cha tatu, notes hizi zinapatikana. Kuna namba zinapita hapo za simu. Wewe fanya mawasiliano na sisi, tutafanya utaratibu wa kukutumia notes na uendelee kujifunza na kujikumbusha. Maana kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunatoa mitihani, tutakuwa tunatoa maswali ya tafakari, maswali ya kujibu ili kuendelea kukumbusha ufahamu wetu kwa habari ya yale ambayo tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo watoto wazuri, tunaendelea na historia ya Biblia. Historia ya Biblia. Kipindi kilichopita nilikufundisha kwa habari ya vitabu vitano ambavyo Musa aliviandika. Vitabu vitano ambavyo Musa aliviandika. Tukajifunza kwa habari ya kitabu cha Mwanzo, Kutoka, tukaangalia kitabu cha Mambo ya Walawi, tukaangalia Hesabu, tukaja tukaangalia na Kumbukumbu la Torati. Hivi ni vitabu vitano vile vya Musa ambavyo ameviandika. Kwa hiyo leo tutaendelea kujifunza vitabu vingine ambavyo kwa mujibu wa mtiririko wa Biblia yako, na ni vizuri sana tunapokuwa darasani kama hivi ukawa na kalamu na daftari lako la kuandika pale Bible study pamoja na Biblia yako, vizuri sana ili uweze kuendana na mwalimu vizuri. Leo tutajifunza kwa habari ya kitabu cha Yoshua, lakini tutaangalia pia kitabu cha Waamuzi, lakini na kitabu cha Ruthu. Leo tutaangalia vitabu vitatu. Sasa watoto wazuri wa Mungu, nilifundisha kipindi kilichopita kwamba hivi vitabu tunaposema kwa mfano kitabu cha Mwanzo, haina maana kimeitwa kitabu cha Mwanzo kutokana, najua ni neno la Kiyahudi. Neno Mwanzo limetokana na neno la Kiyahudi ambalo lina maana ya Genesis. Genesis maana yake chimbuko au asili au mwanzo. Kwa hiyo hivi vitabu kuanzia Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati vimepangiliwa katika mtiririko huo kulingana na matukio yaliyokuwa yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoshua kimeitwa kitabu cha Yoshua kwa sababu kimebeba muhusika. Yeye Yoshua ndo muhusika mkuu wa hichi kitabu. Yoshua ni muhusika mkuu wa hichi kitabu. Kwa hiyo kimeitwa kitabu cha Yoshua kwa sababu yeye ndo muhusika mkuu. Lakini Yoshua ndiye aliyekiandika hichi kitabu. Yoshua mwenyewe ndio aliyekiandika hichi kitabu, isipokuwa ile sehemu ya mwisho ambayo inaeleza safari yake ya mwisho, amini kifo cha Yoshua, zile sura za pale mwishoni zimeandikwa na kuhani mkuu ambaye anaitwa Finehasi. Finehasi. Kwa kitabu cha Yoshua hakijaandikwa tu na Yoshua peke yake, Yoshua ameandika, lakini pia kuna kuhani mkuu ambaye alikuwa anaitwa Finehasi. Ndo ameandika baadhi ya vitabu vingine ambavyo ni vya pale mwishoni ambavyo baada ya Yoshua kufa na yeye Finehasi kuhani mkuu aliandika. Kwa hiyo kitabu hiki cha Yoshua kinaelezea historia, kinaeleza namna ambavyo Yoshua aliutwaa ule mji. Kwa hiyo kitabu cha Yoshua, unaposoma kitabu cha Yoshua, mtoto mzuri wa Mungu, uelewe ni kwamba unajifunza namna ambavyo Yoshua ni kama vile ni kamanda mkuu ambaye sasa wamefika kwenye ile nchi ya ahadi. Nani atakayewaongoza? Kwa sababu Yoshua ndiye aliyechaguliwa na Mungu baada ya Musa. Kwa sababu Musa alifariki. Baada ya Musa kufariki, sasa nani atakayewarithisha wana wa Israeli ile nchi ya ahadi, ile nchi ya Kanaani ambayo kwa sasa hivi ni nchi ya Israeli? Nani atakayewarithisha? Kwa hiyo Yoshua ndio aliyefanya hiyo kazi, ndio alikuwa ni kamanda kiongozi wa jeshi la Wayahudi kuhakikisha kwamba wanatwaa ile nchi ya ahadi ama taifa la Israeli. Na Yoshua ndio alituma wale wapelelezi wawili wakaenda wakaipeleleza ile nchi, wakafikia kwa nyumba ya mwanamke mmoja anaitwa Rahabu. Kwa hiyo na yale maelekezo kwamba wazunguke ule mji mara saba. Kwa hiyo Yoshua alikuwa anatumiwa na Mungu kama vile ambavyo Musa alikuwa anatumiwa. Lakini kitabu hiki cha Yoshua kimeandikwa mwaka wa 1370 kabla ya Kristo. Mwaka wa 1370 kabla ya Kristo. KK, kabla ya Kristo kitabu hiki kiliandikwa, na kiliandikwa katika nchi ya ahadi, ile nchi ya ahadi, baada ya kwamba sasa Yoshua ameutwaa ule mji, akawa anaandika sasa vile ambavyo, namna ambavyo Mungu amewaongoza, namna ambavyo Mungu amewashindia, kwa akawa anaandika yale ambayo amepitia. Na huyu Yoshua, ukisoma Biblia, Yoshua ametoka kwenye kabila moja ya Efraimu. Yoshua ametoka kwenye kabila moja ya Efraimu katika yale makabila 12. Katika yale makabila 12. Na Yoshua ametoka kabila ya Efraimu, lakini Musa alitoka kwenye familia ya kabila la Lawi. Kwa hiyo huyo Yoshua ametoka kwenye kabila la Efraimu katika yale makabila 12 ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu. Kwa hiyo kitabu cha Yoshua kimeandikwa mwaka 1370 kabla ya Kristo, na mahali ambapo kimeandikwa ni pale nchi ya ahadi ambayo kwa sasa hivi ni taifa takatifu la Israeli. Sasa tunaendelea na kitabu kingine cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho haijulikani nani aliyekiandika, ila inasemekana kwa mapokeo ya Wayahudi wanasema kwamba ni Samueli aliyekiandika. Kutokana na namna uandishi ulivyoandikwa, wanasema ni Samueli ndio aliandika hicho kitabu. Lakini actually moja kwa moja haijulikani ya kwamba ni nani aliyekiandika kitabu cha Waamuzi. Lakini kitabu cha Waamuzi historia yake iko hivi. Kitabu cha Waamuzi wakati baada sasa ya Yoshua kuteka ule mji wa ile nchi ya ahadi, sasa wana wa Israeli wakajisahau, wakatenda yaliyo maovu machoni pa Mungu. Mungu akakasirika. Kwa baada ya kukasirika sasa Mungu akawaacha. Mungu akawaacha. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio wakawa wanatokea Mungu anainua watu. Mungu akawa anainua waamuzi. Waamuzi. Nitakutajia hapa waamuzi ambao Mungu aliwatumia kwa kipindi hicho ambacho Israeli walikuwa ni taifa la Mungu. Sasa Mungu hakuwaacha kabisa. Kwa nafika mahali wanapigwa, wanashindwa vitani, Mungu alikuwa hawaachi kabisa. Anawainulia muamuzi, anawaamua kwa kipindi hiko. Kulikuwa kuna waamuzi hawa wafuatao. Kitabu cha Waamuzi. Kulikuwa kuna Othnieli, huyu ni mmoja kati ya waamuzi. Ehudi alikuwa ni mwamuzi katika kipindi cha Waamuzi, lakini pia Debora. Nasikia habari za Debora, Gideoni, Abimelech, Yefta, Samsoni na Delila. Hawa ni waamuzi ambao Mungu aliwatumia wakati taifa la Israeli lilipokuwa limemkosea Mungu, limemwacha Mungu, basi Mungu alikuwa anawainua hawa watumishi wa Mungu ili kuliongoza taifa la Israeli. Kwa hiyo watoto wa Mungu, kitabu hiki cha Waamuzi kimeandikwa pale pale nchi ya ahadi ama Yerusalemu, pale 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 nchi ya Kanaani ambapo ni taifa la Israeli. Tarehe haswa ya kitabu hichi kuandikwa haijulikani. Unajua, nimekufundisha kule mwanzoni, mtoto mzuri, kwamba hizi nyaraka zilikuwa zinatafutwa, yani zinatafutwa, maana yake ameandika, zinagundulika katika sehemu fulani, zingine zinakuwa hazina tarehe, si kana kwamba kipindi hicho kulikuwa na haya maendeleo ya science na teknolojia ambayo tunayo sasa. Na hata kipindi cha Yesu, hapa watu wengi wanaigiza ule Yesu kwamba alikuwa anafanana hivi, Yesu alikuwa anafanana hivi. Unajua kule kufanana ambapo wanakupata kufanana kwa Yesu ni kwamba watu walikuwa kulikuwa kuna picha, hakuna ma video, sio hamna ma mitandao. Yaani kulikuwa hakuna hizi kumbukumbu zozote, ili isipokuwa walichokuwa wanakifanya watu wa zamani kwa ajili ya kutunza kumbukumbu, walikuwa wanaandika kwenye miamba, wanaandika kwenye, wanatumia wino ule kuandika, alafu haya ma scroll yanakaa kwenye mapango, yani wanaandika yanakaa kule kwenye mapango. Kwa hiyo kitu ambacho kiliwasaidia kujua kwamba Yesu anafananaje ni kuna wale wataalamu wa kuchonga sanamu, wale wa kuchonga sanamu. Kwa hiyo anakuja anamwangalia Yesu hivi, akimuona anafananaje, basi baadaye ndo anajaribu kumchonga. Kwa hiyo wale watu ndo walijaribu kuchora picha za Yesu kwenye mapango kwamba Yesu alikuwa anafanana hivi. Kwa hiyo hawa waigizaji wanaokuja wanajaribu kutafuta ule uhalisia alipokuwa anafanana kupitia hizi picha za mapangoni ambazo walizikuta na ile kupata ile taswira halisi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitabu cha Waamuzi ni kimeitwa kitabu cha Waamuzi kwa sababu ya hawa watumishi wa Mungu ambao Mungu alikuwa anawainulia taifa la Israeli pale wanapokuwa wamemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitabu cha Ruthu, hichi kitabu kina sura 4. Kitabu cha Ruthu hakijulikani mwandishi, pia mwandishi wake hajulikani, isipokuwa kutokana na mapokeo ya Kiyahudi bado anasadikika kwamba Samuel ndio aliyekiandika hichi kitabu. Na mahali ambapo kimeandikwa hichi kitabu, watoto wazuri wa Mungu, kimeandikwa Moabu na Bethlehem, eneo la Moabu na Bethlehem. Mwaka ambao kimeandikwa kitabu hichi ni mwaka wa 1375 hadi mwaka 1050 kabla ya Kristo. Na wahusika wakuu katika kitabu hichi cha Ruthu ni Naomi, Ruthu pamoja na Boaz. Naomi, Ruthu pamoja na Boaz. Na kitabu hichi kinajaribu kuelezea, kitabu cha Ruthu kinajaribu kuelezea maisha ya kwamba ingawa duniani hapa panaweza pakachafuka kwa kiwango gani, lakini bado watu wanaweza wakaishi maisha matakatifu. Ukipata nafasi, umetulia, mtoto wa Mungu, soma hicho kitabu cha Ruthu, kuna vitu utajifunza, yani katikati ya nchi, katikati ya wakati ambao dunia imevurugika, maasi yameongezeka, kama sasa hivi tunavyojifunza, tunavyoona ulimwengu unavyokwenda, uovu umeongezeka duniani, dhambi zimeongezeka duniani, hali za hatari za ushoga zimeendelea duniani, lakini bado tunajifunza kwenye hichi kitabu cha Ruthu kwamba inawezekana kusimama na kumpenda Mungu katikati ya haya hali ya hatari, katikati ya hizi hatari, katikati ya hizi habari, tunaweza tukaishi maisha matakatifu. Hicho ndo kitabu cha Ruthu. Mungu awabariki sana watoto wazuri katika hivyo vitabu ambavyo nimekufundisha siku ya leo. Kitabu cha Yoshua nimekuelezea kitabu na jina hili Yoshua, tafsiri ya hili jina Yoshua ni Yehova, maana yake ukombozi, Yoshua. Kwa hiyo nimekufundisha kwa habari ya kitabu cha Yoshua, lakini nimekufundisha pia kwa habari ya kitabu cha Waamuzi, nimekufundisha pia kwa habari ya kitabu cha Ruthu. Kwa hiyo ni vitabu vitatu ambavyo tunajifunza katika darasa letu la leo. Hakikisha kwamba unapata hizi notes ili uendelee kujifunza, maana mwisho wa siku tutatoa maswali na ni vizuri sana ukafaulu Kama unaweza kufaulu vizuri masomo ya darasani, jitahidi pia na elimu ya Mungu uweze kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana watoto wa Mungu ambao mnanisikiliza. Tutaendelea kujifunza historia ya Biblia. Ni vizuri sana ukaielewa historia ya Biblia. Ni rahisi wewe ikakusaidia katika kukuza ufahamu wako unapoisoma Biblia. Unapobeba kitabu cha Biblia unakuwa unaelewa ya kwamba umebeba nini na kwa nini unaamini hicho kitabu cha Biblia. Ni vizuri sana mtoto wa Mungu, isiyo tunabeba Biblia kwamba Biblia ina agano la jipya na la kale. Kwa nini agano jipya na la kale? Maana yake Mungu anabadilika. Kwa hiyo ni vizuri sana ukafahamu historia ya Biblia, imeandikwa na nani, imetokea wapi, ina maana gani na inaenda wapi. Biblia imegawanyika pia katika sehemu kuu tatu. Inaeleza mambo yaliyopita. Watoto wazuri wa Mungu, fahamu Biblia inaeleza ni historia, inaeleza mambo yaliyopita tangu Mungu alipofanya uumbaji na nini kutoka Adamu, inaelezea mambo yaliyopita. Lakini pia Biblia inaeleza mambo tuliopo sasa. Yaani Biblia ni kitabu ambacho kinaeleza pia wakati huu tuliopo ni wakati gani, Biblia inasema. Lakini pia Biblia inaeleza pia kwa habari ya wakati ujao, kwamba baada ya hapa ni kitu gani kitatokea. Kwa hiyo Biblia inaeleza historia, inaeleza, imegawanyika katika sehemu tatu katika kipindi cha historia: wakati uliopita, wakati uliopo, pia na wakati ujao. Mungu akubariki sana. Nikuombea mtoto mzuri wa Mungu popote pale ulipo. Nisisahau kukukumbusha hili, mwezi wa 6 kwa wale wakazi watoto wote ambao tuko Dodoma, tutakuwa na kongamano kubwa la maombi na maombezi kwa ajili ya watoto. Tutakutana kwa ajili ya kufanya ibada moja kubwa sana hapa Dodoma kwa ajili ya maombi. Tukamlingane Mungu kwa habari ya masomo yenu, tukamlingane Mungu kwa habari ya afya zenu, tukamlingane Mungu kwa habari ya maono makubwa mlioyabeba. Unajua Musa alibeba maono makubwa sana, alibeba maono makubwa sana. Kama asingepata watu ambao wamesimama kwenye nafasi zao, Musa asingeweza kuendelea, kwa sababu alizaliwa kwenye nyakati za hatari, uhai wake ulikuwa ukitafutwa. Lakini kwa sababu mama yake alikuwa amesimama kwenye nafasi, akafika mahali ya kukubali mtoto wake auliwe, akukubali afie ndani ya macho yake, akatengeneza kisafina kumsaidia ili aweze kuenda mbali, pengine huko asimuone akiangamia mbele yake. Mungu akatokeza msaada. Kwa hiyo tunahitaji kumtafuta Mungu ili akatokeze msaada katikati ya wakati wa hatari tulionao kwa habari ya watoto. Kwa hiyo watoto wazuri, wakumbusheni wazazi kwa habari ya kongamano likubwa ambalo litafanyika mwezi wa 6, ambao tutakuwa wote tumefunga shule, ni rahisi wote kufikia. Na wewe mzazi ambao unanisikiliza kupitia kipindi hiki cha watoto, ni kuombe kabisa, mtoto wako ana kipaji, mtoto wako anasikia kabisa ana kipaji, ana huduma ndani yake, tuwasiliane ili siku hiyo tutakuwa na uimbaji pia. Tutakuwa na ratiba za uimbaji, watoto watapata nafasi ya kuimba, watapata nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tuwasiliane, na pia niwaalike wale ambao wanasikia kabisa kusupport, kutoa sadaka zao, kuhakikisha kwamba tunafanikisha hiyo huduma ya maombi na maombezi kwa ajili ya watoto wetu. Naamini kabisa katikati ya ibada hiyo kuna watoto ambao watafunguliwa, kuna watoto ambao watainuliwa, kuna watoto ambao watasogea hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nikuombe kabisa wewe mzazi unanisikiliza kupitia kipindi hiki, naomba kabisa ukisikia ndani kusapoti bajeti ambayo tumeshafanya bajeti kwa haraka haraka ni 2,700,000, ikiwa na maana gharama za ukumbi, gharama za matangazo, gharama za viti, gharama za muziki na matangazo, yani zote ni 2,700,000. Kwa hiyo ni kuombe kabisa mzazi, hiyo sio kitu, hiyo fedha sio kitu kwa kile ambacho kitafanyika kwa habari ya watoto wetu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, jitahidi kushiriki hizi baraka. Unapokuwa unafanya kwa ajili ya Mungu, Mungu naye anafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki na kwenda kumshukuru Mungu. Nikuombee pia na wewe mtoto wa Mungu ambaye umekuwa ukinisikiliza hapo ulipo nyumbani. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa ajili ya watoto ambao wananisikiliza na wananifuatilia. Mungu, naomba kafungue fahamu zao katika jina la Yesu. Fungua fahamu zao wakapate kuelewa nini maana ya Biblia, kwa nini Biblia tunatakiwa kuiamini. Lakini Mungu akafahamu historia ya neno lako. Bwana Yesu, Mungu katusaidie kwa neema yako, e Bwana. Watoto hawa wakakua katika kimo na maarifa wakikupendeza wewe pamoja na wanadamu kama ilivyokuwa kwa mtoto Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana watoto wazuri wa Mungu. Waalike na wengine rafiki zako kwenye kipindi hiki, kwenye darasa hili, waalike, wakaribishe, waambie fuatilieni, kuna vitu tunajifunza katika jina la Yesu. Tukutane tena Jumamosi ijayo kwa neema ya Mungu. Amen.